Basi kumekuwa na vuguvugu ambalo linaendelea katika klabu ya Simba mara baada ya kuonekana kutokufanya vizuri kwa kocha ambaye mpaka sasa hivi ana takriban miezi miwili na nusu tangu alipokabidhiwa timu kutokea kwa Mbelgiji Patrick Aussems Uchebe. Alafu alipokabidhiwa yeye, basi timu ilikuwa ni bora, ila kutokana na mambo mengine ambayo hayakuwa sahihi, basi Simba walikuwa hawana budi kuachana na Patrick Aussems, lakini alikuwa ana ubora ambao ulikuwa ni mzuri, wakiamini kwamba kocha waliyempa timu atakuwa ni bora zaidi ya Patrick Aussems kwa vigezo na masharti walioyatoa, wakaamini kwamba kwa kuwa yule kocha anavyo, basi atakidhi mahitaji ya timu kubwa kama Simba Sport Club. Lakini kitu kama hicho kimeenda kinyume kabisa na matumaini ya wanasimba walio wengi, ambapo alipokabidhiwa timu basi imeonekana Simba Sport Club kushuka kwa kiwango kwa asilimia kubwa sana, tofauti na matarajio ama na madhanio walikuwa wakidhania wanasimba wote. Timu inashinda, lakini ushindi ambao unakuwa hauishi maneno, ushindi ambao ni wa kutafuta kwa jasho kubwa sana, tofauti na vile ambavyo tunadhania. Watu wanadhani kwamba akiendelea kocha huyu, endapo Simba itafanikiwa kutoa ubingwa, endapo wataenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, je, wataweza kufika popote? Jibu ni hapana. Tofauti na alipokuwa Patrick Aussems, alifanikisha kubeba mataji mawili ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia alifanikisha Simba Sport Club kufika hatua ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ameisababisha Simba kufika hatua kufika top 8 ya vilabu bora barani Afrika, kitu ambacho kilikuwa ni cha miaka mingi sana. Lakini pia renki ya Tanzania ilipanda kutokana na Simba kuweza kufanya vizuri. Sasa Uchebe yeye alifanya vizuri sana na alipendwa na mashabiki ambao ni wengi sana kwa kile ambacho alikionyesha msimu ambao umepita, lakini aliweza kuachana na Simba mwishoni mwa mwaka jana kwenye mwezi Novemba, aliachana tarehe 30, aliweza kuachana basi na Simba Sport Club, na baada ya kama wiki hivi alitua kocha mwingine ambapo basi alikuwa na msaidizi wake pia na yeye kutokea Polisi Tanzania, hapa namzungumzia Suleimani Matola, lakini timu imekuwa ni mbovu kupita kiasi. Mpaka jana wameweza pia kupoteza mchezo mbele ya JKT Tanzania, na sauti zimezidi, vilio vimezidi. Wanasimba wengi wamelilia kurudishwa kwa Uchebe ama kurudishwa kwa Patrick Aussems, na Aussems amethibitisha hilo kwamba amepokea malalamiko yao na suni basi ama muda mchache tu ataweza kujiunga na Simba tena. Hilo amelithibitisha Patrick Aussems peke yake mara baada ya siku ya leo kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, na ametweet ujumbe ambao umegusa walio wengi na kufurahisha baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club. Ameweza kuandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho amekiandika Patrick Aussems. Ameandika, "I am extremely touched by the thousands of messages received in the past few days asking me to come back. Simba Sport Club is a big team with great players and wonderful fans. I wish you the best and I'm sure that one day we will meet again." Basi ndo kitu ambacho amekiandika yeye Patrick Aussems, lakini kwa tafasiri ambayo ni sahihi kwa lugha ya Kiswahili, kwa wewe ambaye unanisikiliza na haujaelewa alichokimaanisha Patrick Aussems, amesema kwamba nimeguswa sana na maelfu ya jumbe nilizozipokea katika siku chache zilizopita kuniuliza ama kunitaka nirudi. Simba Sport Club ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri na mashabiki wa ajabu, akimaanisha kwamba ni mashabiki ambao ni wazuri pia, na pia akaitakia mafanikio yaliyo bora, na anahakika ama anaamini kuwa siku moja basi atakutana tena na Simba ama na wana Simba. Hiyo ndo tafsiri ambayo nimeweza kukutafsiria kwa kile ambacho amekitwiti Patrick Aussems kunako mtandao wake wa Twitter, na hii yote imetokana mara baada ya Simba kuendelea kufanya vibaya. Hata kama inapata ushindi, ushindi unakuwa ni sio wa kawaida, basi ushindi unakuwa ni wa malalamiko ya hapa na pale, kitu ambacho hata wakija kupata kombe basi litakuwa halina furaha. Kwa hivyo Watanzania mashabiki wanalilia, wana Simba wanalilia bora arejeshwe Uchebe wao kuliko kocha ambaye yupo kwa hivi sasa, lakini pia Hizo tetesi ni kweli zipo, muda wote kutoka sasa inawezekana basi akaachwa yule kocha na kocha mwingine mkasikia analetwa kunako klabu ya Simba. Hata yeye Patrick Aussems basi endapo watafanya naye mazungumzo wakaelewana, basi yawezekana akarejeshwa kunako klabu ya Msimbazi, kwa kuwa hata yeye anaamini kwamba Simba is the big team, Simba ni timu kubwa. Hebu niambie wewe unachukuliaje ujumbe huu wa Patrick Aussems? Wewe ni miongoni mwa wale ambao unatamani Patrick Aussems arejee kunako kikosi cha Simba, ama wewe ni miongoni ambao unatamani aletwe kocha tofauti kabisa, ama wewe pia unatamani aletwe kocha mweusi? Wengi pia wanatamani basi sio lazima kocha awe mzungu, aletwe na kocha mweusi wajaribu kupima kwamba itakaa vipi kutokea hapa hapa Afrika. Ama wewe ni wale ambao unatamani Sven aendelee kubaki? Basi nataka kujua makundi ya watu hawa kupitia hapa Dream Online TV. Wewe mwana Simba unayenisikia sasa hivi, upo katika kundi lipi ambalo linatamani basi endapo ni arudi Aussems abaki Sven, ama aletwe kocha mwingine kabisa ambaye anapatikana katika ardhi hizi hizi hapa za Tanzania? Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Napenda kukuletea habari kila wakati na nipende tu kukwambia endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zingine nzuri ambazo zitakujia kupitia hapa hapa Dream Online TV.